Mambo vipi? Kama unafungulia channel yako ya MZK Info, mzee wa Mikito, usiache kusubscribe. Taarifa ambayo inatamba hivi sasa ni klabu ya Simba kumtambulisha kocha wake mpya ambaye ni mzaliwa wa jiji la Madrid, Franco. Franco ambaye amewahi kuwa meneja kwenye vilabu mbalimbali kabla ya kutua Simba. Nikukumbushe tu kwenye moja ya historia zake, huyu amewahi kuwa kocha wa Getafe ikiwa ligi kuu, lakini pia amewahi kuwa kocha msaidizi wa Real Madrid na amewahi kuwa kocha wa Saburtalo Tbilisi ya ligi kuu ya Georgia. Amewahi kufundisha pia Puertollano ya Uhispania pia. Kitazama pia kwenye moja ya taarifa zake, kocha huyu ambaye pia ana taarifa nzuri tu, na kwa sababu pia amekaa Getafe tangu mwaka 2014 mpaka 15, lakini pia Puertollano amekaa toka mwaka 2013 hadi mwaka 2014, wakati Real Madrid akiwa kocha msaidizi amekuwepo kwa kuanzia mwaka 2018, na kabla ya hapo mwaka 2019 akaondoka akaenda kwa klabu ya mwaka 2019. Amekaa na klabu ya Kadisa Sporting Club mpaka mwaka 2021 na klabu hii yenye maskani yake ya Kuwait, na sasa ametua Msimbazi kwa mwaka huu baada ya Simba kumtimua kocha wake Didier Da Rosa Gomes ambaye aliipeleka kwenye hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, na Simba ikavunja benchi lake la ufundi baada ya kufungwa na Jwaneng Galaxy ya Botswana. Huyu ndiye kocha mpya wa Simba, kocha mwenye daraja la juu kabisa kuwahi kuwepo katika bara la Afrika. Ukitazama kwenye CV yake, klabu kama Real Madrid ambayo amewahi kuwepo pale mwaka 2018 ni moja ya vilabu vikubwa sana barani Afrika na duniani kwa ujumla, na ni miongoni mwa vilabu tajiri duniani kwa sababu klabu hii yenye makazi yake Santiago Bernabeu ni klabu ambayo imekuwa ikikaa na nyota kadhaa duniani ambao pia wamepita kwa mafanikio makubwa kama kina Cristiano Ronaldo, Gareth Bale ambaye yuko mpaka sasa na wengine wengi. Hizi ndio taarifa ambazo za kocha huyu mpya wa huyo. Mwingine ni kocha mpya wa klabu ya Simba mwenye leseni ya FIFA, Pablo Franco Roberto Martini, mzaliwa wa jiji la Madrid. Sasa ni kocha mpya wa klabu ya Simba.
Mzee wa Mikito Nunu.